Mwanamuziki Harmonize ameposti picha hiyo kwenye ukurasa wake wa Insta story masaa machache yaliyopita, huku akiendelea kumwaga machozi baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake mwanadada Poshy. Hii ndio maana halisi ya mahusiano ya kibongobongo. Mahusiano ya kibongo yamekuwa yakiwachanganya wasanii wengi sana. Sio mara ya kwanza kwa mwanamuziki Harmonize kuachwa. Mara ya kwanza tulishuhudia pia Harmonize akiachwa na mwanadada Sala kutoka nchini Itali ambaye Harmonize alifanikiwa pia kufunga naye ndoa. Lakini kabla sijaendelea kukuletea story kamili ya sababu ambayo imemfanya mwanamuziki Harmonize amwage machozi hadharani, so unaweza ukasubscribe hapo na ukabonyeza alama ya kengele, then nitaendelea na uchambuzi ambao imenifanya nikusogezee taarifa hizi kwa kina zaidi kuhusiana na mwanamuziki Harmonize kumwaga machozi hadharani baada ya kupigwa chini na mwanadada Poshy mwenye umbo namba 8. Kama ulikuwa hujapata story kamili ya chanzo na sababu ya Harmonize kuachana na Poshy, ni kwamba Poshy amegoma kuzaa na mwanamuziki Harmonize, kwamba hawezi kuzaa na mwanamuziki ambaye hajatulia kwenye mahusiano. Na mara kadhaa Poshy anadai kwamba amemfumania mara nyingi sana mwanamuziki Harmonize akichati na warembo tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa upande wake imekuwa ni ngumu sana yeye kuweza kuvumilia kuishi na mwanamuziki Harmonize, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mwanaume ambaye hajatulia na muda mwingi sana wamekuwa wakigombana. Lakini pia Poshy amemfumania mara kadhaa akichati na warembo tofauti tofauti akiwemo Kajala, lakini pia hana utulivu kwenye mahusiano yao, na hii ndio sababu ambayo imepelekea Poshy kubwaga manyanga ili kuwapa nafasi wanawake wengine kama wanaweza kuishi na mwanamuziki Harmonize. Poshy anasema kwamba yeye ni miongoni mwa wanawake wazuri sana ambao Harmonize amepata bahati ya kumiliki penzi lake. Kwake sio kitu rahisi sana kwa mwanaume kama Harmonize kumiliki penzi lake. Na kama unavyofahamu ni kwamba mahusiano ya Poshy na mwanamuziki Harmonize yaliingia utata mkubwa sana, Poshy akiachana na DJ7, na huku lawama nyingi sana zikielekezwa kwa mwanamuziki Harmonize kwamba Harmonize amempora mpenzi wa DJ7. Kwa maneno akawa mengi sana, sababu ndo hiyo ambayo Poshy imemfanya kuondoka mikononi mwa Harmonize. Na kwa taarifa za chini chini inasemekana kwamba Poshy huenda akarudi mpenzi wake DJ7, mpenzi wake wa zamani, ndio alikuwa mmiliki halali wa penzi la Poshy. Harmonize alitumia nguvu ya pesa ili kumnasa Poshy, kumwacha DJ7. Lakini pia DJ7 naye akaamua kuacha kazi pale kwenye record label ya Konde Gang, Poshy akaingia ndani. Lakini pia mtazamaji, naona nafasi unaweza ukaachia komenti yako hapo chini kuhusiana na ugomvi wa Harmonize pamoja na Poshy baada ya Poshy kuondoka nyumbani kwa Harmonize. Sababu kubwa ni kwamba Harmonize alikuwa anahitaji Poshy amzalie mtoto, na matokeo yake ni kwamba Poshy ameamua kumgomea mwanamuziki Harmonize akidai kwamba sasa hivi sio muda sahihi kumbebea mwanamuziki Harmonize mimba, na hiyo ndio sababu ambayo imepelekea wawili hawa kumwagana na kuleta simanzi kubwa sana, hususani kwa mwanamuziki Harmonize. Ameonekana kukerwa sana na tabia ya Poshy kukataa kumzalia mtoto, na tunafahamu kwamba Harmonize ana mtoto mmoja tu ambaye anaitwa Zu. Mpaka sasa hivi Harmonize na haha kutafuta mtoto wa pili. Lakini pia niwashukuru mafansi wangu toka Kenya, Rwanda, Burundi, Congo, Bujumbura, Kinshasa, South Africa pamoja na Morocco. Tupo pamoja na nawaahidi kuendelea kuwaletea stori za ukweli na uhakika hapa hapa.